Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena kwenye tafakari ya siku ya leo. Mimi kwa majina ni Simon Mukiri kutoka Jimbo Kuu la Mombasa. Tafakari yetu leo tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 20, Mathayo 18 sura ya 18 mstari wa 21 hadi 22. Nitasoma. Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, "Je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara saba?" Yesu akamjibu, "Sisemi mara saba tu, mbali 70 mara saba." Neno la Mungu. Najua wapendwa wa Mungu, hii sio neno geni kwenu, tumelisikia, limehubiriwa kanisani, wengine tumejisomea. Lakini leo pia naomba Mungu aweze kutufunulia kitu kipya. Neno lake ni jipya kila siku. Jamani, maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo yanaleta changamoto kubwa sana katika maisha ya Ukristo, kwamba Ukristo ni kazi, Ukristo ni kibarua, Ukristo sio lelemama, Ukristo sio rahisi. Ndio manake neema ya Mungu ipo ili iweze kutuwezesha. Huyu ni Petro anauliza swali la msingi sana, swali ambalo pengine wengine tunaweza taka kuliuliza hata siku ya leo. Hivi nimsamehe mara ngapi? Amenikosea, nimemsamehea. Alienda na deni langu nikamsamehea. Akaja akanitusi nikamsamehea. Akaja sasa, kwani Yesu mimi sichoki? Unaweza ukauliza swali kama lile, nitamsamehe paka lini? Lakini Yesu anajibu anasema sio saba tu. Yesu akajibu akasema sisemi mara saba tu, bali 70 mara saba. Sasa 70 mara saba hapa inasema as much as possible, as many times as possible, kwamba msamaha hauna kikomo. Lazima tuwe watu wa msamaha, tuwe watu wa msamaha. Kila mtu anakosea mwenzake. Wewe pia uliyekosewa wakati mwingine unakosea wengine. Na utakuta kwamba sisi wenyewe tunahitaji kusamehewa na watu na pia tunahitaji msamaha wa Mungu. Lakini wakati mwingine inakuwa ngumu kuwasamehe waliotukosea, tunachoka haraka. Ni kweli kabisa sio rahisi. Lakini kumbuka Mungu alipokuwa anamwambia mtumishi wake Paulo kwamba neema yangu inakutosha. Wakati Paulo alikuwa anamuomba Mungu aweze kumuondolea hali fulani, na Mungu akamwambia sitaiondoa ila neema yangu inakutosha. Neema ya Mwenyezi Mungu inatuwezesha. Msamaha sio rahisi, lakini sio rahisi kama unataka kutumia nguvu za mwili na akili yako. Msamaha unafanywa rahisi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na zipo njia za kutafuta hii neema kwa sababu ipo. Unapokuwa ndani mwako umembeba mtu kwa muda mrefu, pengine hata amefanya kitu ambacho kabisa ni kitu kinachoumiza, sio rahisi kumsamehea kama utaenda kumsamehe kwa nguvu zako tu. Lakini utakapokuwa umeingia kwenye sala hata kuomba neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwaminifu. Mungu aweze akatuamulisha kufanya kitu ambacho anajua hata tuwezeshe yeye mwenyewe kukifanya. Anaposema tusamehe, anajua tukitafuta njia za kimungu na ni neema ya Mwenyezi Mungu itatuwezesha kuwasamehe hata waliotukosea. Ukienda kwenye Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 24 na 25, huwa mstari wa 24 Mungu anatuambia chochote tunachoenda kuomba tuamini tumekipata, ni chetu, amejibu. Lakini mstari wa 25 tunapata kuna condition pale. Wacha nikusomee mpendo wa Mungu. Mstari wa 24 Injili ya Marko sura ya 11 24 na 25 inasema hivi: Kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Mnaposimama kusali, msameheni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nyinyi makosa yenu. Neno la Mungu. Jamani, kama nilivyotangulia kusema, ukisikiliza maneno katika mstari huo wa 24, Mungu anatoa uhakikisho kwamba tayari amejibu sala zetu, kwamba na atajibu sala zetu, na kwamba sala zetu zimepokelewa na zitapokelewa na zitajibiwa. Lakini mstari wa 25 kuna kitu hapa anachosisitiza na ni condition ili maombi yetu yajibiwe. Hapa 25 mstari wa 25 anasema lazima tuwasamehe waliotukosea. Hivyo ina maana kwamba nisiposamehe nafungia baraka zangu, nisiposamehe nafungia sala zangu kujibiwa. Ninapotoa msamaha nafungulia baraka za Mungu katika maisha yangu. Ninapotoa msamaha napokea baraka za Mwenyezi Mungu. Nataka tuunganishe na Injili ya Mathayo, turudi kwenye Mathayo sura ile ya 6. Injili ya Mathayo 6 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema hivi, wapendwa wa Mungu.
Maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Naomba nirudie haya maneno. Ni mstari mmoja ambao unapaswa kuwa changamoto kubwa sana katika maisha yetu, ama unapaswa kutupa changamoto ili tuweze kukua kiimani na kuelewa maisha ambayo tumeitiwa. Kuna njia ambaye Mungu ametuitia tuweze kuipitia ili tuweze kupokea na baraka zake. Anasema, maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Kila siku tunasali sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Ina maana ndugu yangu, kama mimi sisamehei, ninaposali ile sala na isali kinyume. Inapaswa iwe basi, Mungu usinisamehe makosa yangu kama na vile mimi siwasamehei walionikosea. We need to forgive those who do wrong things upon us. Tunapaswa kuwasamehe wale wanaotufanyia yasiyostahili, na tunapowasamehe na sisi tunapokea msamaha wa Mungu. Kumbukeni ndugu zangu, we are not angels. Naomba nirudie, mimi na wewe sio malaika. Ni kweli kabisa tumekosewa. Tumekosewa kwenye jamii. Umekosewa na mume wako ametoka nje ya ndoa. Umekosewa na mother in law. Umekosewa na mama mkwe, baba mkwe. Umekosewa hata na viongozi ndani ya kanisa. Umekosewa hata na bosi wako kazini. Lakini hebu jiite ka mkutano na wewe jiulize, hapo ulipofika umekosea wangapi? Ni watu wangapi pia wanaumia kwa sababu yako? Wachana na watu, twende kwenye ngazi nyingine. Mungu umemkosea mara ngapi? Na huyu Mungu ndio unahitaji baraka zake. Kama wewe unahitaji msamaha wa Mungu na msamaha wa watu uliowakosea wewe, kwa nini wewe usiwasamehe wale ambao wamekukosea wewe? Na hii tunaipata katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira sura ile ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema hivi, wapendwa wa Mungu. Yoshua bin Sira sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema, anayelipiza kisasi naye atalipizwa na Bwana, na Bwana atathibitisha kuwa mtu huyo ana dhambi. Msamehe jirani yako maovu aliyokutendea, nawe unapoomba utasamehewa dhambi zako. Kama mtu akidumisha hasira dhidi ya mtu mwingine, atawezaje kumtaka Bwana amuonee huruma? Kama hamuonei huruma binadamu mwenzake, je, ni sawa kumwomba Bwana amsamehe dhambi zake? Kama yeye ambaye ni kiumbe tu anashikilia hasira, nani atamsamehe yeye dhambi zake? Kumbuka mwisho wa maisha yako, uache uadui. Neno la Mungu jamani, ni neno ambalo linajieleza wazi, na huyu ni Mungu anazungumza nasi, wapendwa wa Mungu, kwamba ikiwa sisi, mimi na wewe, tunahitaji msamaha wa Mungu, kwa nini sisi tusiwasamehe wale waliotukosea? In other words, kama sisi tunashindwa kuwasamehe wale ambao wametukosea sisi na tunashikilia hasira miaka nenda miaka rudi, itakuwaje wewe utake msamaha wa Mungu? Kama wewe huwezi kutoa msamaha kwa watu, vile vile na wewe usitarajie msamaha wa Mungu. Hivyo ina maana kwamba ninapohitaji mimi msaada wa Mungu na haswa msamaha wa Mungu, lazima nitie bidii kuwasamehe walionikosea. Na Mungu mwenyewe, kwa sababu anajua sio rahisi, ameachilia neema yake. Anasema neema yangu ipo, my grace is sufficient. Njia zipo. Jamani, huwa tunakumbushana kwamba yapo mambo ambayo tunaita maumivu ya ndani, vidonda vya ndani, na watu wengi wana vidonda vya ndani, watu wengi wameumia ndani, kuna machozi. Na the most effective medicine, dawa inayostahili kuweza kuponya kidonda cha ndani ni kitu kinaitwa msamaha. Kuna mtu unakuta umekaa umebeba watu miaka nenda miaka rudi, ulifanyiwa kitu miaka nyingi tu iliyopita, ni miaka 10, miaka 5, miaka 20, lakini hilo jambo bado liko moyoni na aliyelifanya bado umembeba, unatembea naye. Na cha kuhuzunisha ni kwamba unaweza kuwa umebeba watu na wao wanaposonga mbele na maisha yao hata hawana habari kwamba umewabeba. So anayeendelea kuumia ni wewe. Wakati unakosa kutoa msamaha, anayeumia ni wewe, anayeteseka ni wewe, anayekosa amani ni wewe. Hivi wewe unaonaje wakati pengine umekosoa ofisini ama umekosoa kule nje, ukafika kwako nyumbani ukakuta hata umeandaliwa chakula, pengine hata ni mke wako amekuandalia chakula unachopenda sana, anakijua. Unapofika pale unasema hata hauna appetite.
Chakula kiregeshwe jikoni. Huyo mbio unaingia katika chumba cha ndani, unalala mpaka asubuhi njaa. Hivi unafahamu mtu aliyekufanya ulale njaa, inawezekana yeye amekula sahani mbili mahali yupo. Sasa kati ya wewe na yule mwenye hasara ni nani? Ama pengine unajikuta umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, una nyumba nzuri, una kitanda kizuri, mattress high density, lakini unalala usiku mzima hujafunga jicho, ukipiga mahesabu vile utalipiza kisasi kwa yule ambaye amekuumiza. Sasa yule ambaye amekufanyia yale, yeye analala mpaka asubuhi saa 4. Wewe mwenyewe haujalala usiku mzima, anayeumia ni nani? Kama vile Baba Steve hupenda kusema kwamba unapokosa kusamehe wengine ni kama vile uchukue sumu unywe alafu usubiri jirani afe. Haitawezekana. Ukinywa sumu unakufa wewe, jirani hawezi kufa kwa sababu wewe umekunywa sumu. Aliyekunywa sumu yeye ndiye atapata umauti. Vile vile unapokosa kusamehe, anayeteseka ni wewe. Siko hapa kusema msamaha ni rahisi, lakini pia tukishikilia hilo kwamba msamaha sio rahisi, msamaha sio rahisi, msamaha sio rahisi. Ni wale huwa wanasema sitakusamehe hapa, pengine mbinguni. Mbinguni hakuna kusameheana. Haya ni masuala ya hapa hapa duniani. Tutasameheana hapa ili tupate tiketi ya mbinguni. Neema ya Mungu ipo. Na tunaipataje neema ya Mwenyezi Mungu? Zipo njia. Kuu kabisa ni sala. Wakati umesikia mtu amekuumiza, umeshindwa hata kusamehe, chukua hata nafasi. Kama ni Mkatoliki unaweza fanya hata novena. Sali hata siku 9 ukiombea neema ya Mungu. Mwambie Mungu, mimi naumia na nimechoka na machozi, nimeshindwa kusamehe huyu mtu, nisaidie, naomba unijalie neema ya kuweza kusamehe. Hiyo ni hatua moja unaweza chukua. Hatua ya pili, kumwombea huyu mtu baraka. Unapokuwa na mazoea ya kuombea adui yako, yule yule aliyesababisha ukafutwa kazi, aliyesababisha ndoa yako ikavunjika, aliyesababisha mtoto wako akadhulumika, aliyesababisha ukapitia hali ngumu, ukapitia hali ya machozi, unapochukua nafasi ya kumwombea baraka pasipo unafiki, let me tell you, unaguza moyo wa Baba. Baba anafungua mbingu, anamimina neema ya kuweza kumsamehe huyu mtu. Bila shaka unasikia hata utakapokuwa unamtamkia msamaha, it comes out naturally, inakuja tu kawaida, kwa sababu unapoendelea kumwombea baraka, ule uchungu unazidi kwenda chini, na mwisho wa siku unajipata kabisa una wepesi wa kumtamkia huyu mtu msamaha. Ndugu zangu, kwa tafakari ya leo, neno la Mungu linatualika kwa njia ya kipekee tusamehe wanaotukosea. Na hili kama lingetuingia sisi ambao mwanzo ni Wakristo, hata katika nchi zetu, tunajua tuko katika nchi ambazo pengine unakuta asilimia kubwa ni Wakristo. Hivyo ina maana tutakapolichukulia hili kwa uzito wote, tuwe watu wa msamaha tu, ulimwengu utabadilika. Ulimwengu utakuwa ni mahali pazuri pia pa kuishi. Lakini mambo yanayofanyika saa hii duniani mengi yanasababishwa na masuala ya ndani. Umeumizwa, kila siku unapiga mahesabu ya kulipiza kisasi, kulipiza kisasi. Biblia inasema wekelea mtu aliyekukosea, mwekelee kaa la moto. Ina maana kwamba mtu akikosea, unapoendelea kumfanyia mema, unapoendelea kumwombea baraka, yeye mwenyewe ile conscience yake, dhamiri yake inaanza kuhukumika. Unamwekea kaa la moto, anaanza kujiuliza maswali, huyu mtu nilisababisha akafutwa kazi, bado amekuwa mwema kwangu, nilivunja ndoa yake, bado amekuwa mwema kwangu. Biblia hiyo hiyo inazidi kusisitiza tusikubali kushindwa na ubaya, tushinde ubaya kwa wema. Do the opposite. Mtu amekusababishia mabaya, usilipize kisasi, mfanyie kinyume. Hiyo ndio adhabu kubwa sana unayoweza kumpa adui yako. Na ndio maana Biblia ikasema tuwapende adui zetu na kuombea mema. Hivyo kwa njia ya kipekee tumealikwa siku ya leo tuweze kuwa watu wa msamaha, tujue kwamba neema ya Mungu ipo. Nyenyekea, piga magoti, mulilie Mungu, atakupa neema ya kusamehe hao watu ambao ama huyo mtu ambaye unatembea naye kila siku ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Naomba tuweze kusali. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Mwana Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili nyingi ambazo unatukirimia. Asante kwa neno lako siku ya leo. Baba, umetukumbusha kwa njia ya kipekee tuweze kuwa watu wa msamaha. Ni kweli kabisa sio rahisi, lakini umetupa msaidizi Mungu Roho Mtakatifu. Tunakualika Roho wa Baba, pata nafasi ndani ya kila mmoja wetu, tujalie neema ya kuweza kusamehe, tujalie neema ya kuombea adui zetu baraka. Mungu tuwezeshe tukaweze kusamehe waliotuumiza katika maisha, ili tukaweze kupata amani ya ndani, tukapone vidonda vya ndani na kuweza kufurahia maisha ambayo umetuitia. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote. Na katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Barikiwa sana ndugu yangu.